Yes, ahlani wasahalani wa marahaba, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Masheshe TV, the brand of East Africa, popote pale ulipo, najua ni siku njema sana kwako. Basi nikukaribishe nikwambie, kama bado hujaungana na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa MTV Tanzania. MTV Tanzania ndiyo sehemu pekee ambapo utapata habari mbalimbali za kimichezo kutokea hapa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe, alama kengele, kwa ajili ya kujiwekea uhakika wa kupata taarifa zetu zote pindi pale tutapokuwa tunazileta kwako. Bwana, Masheshe Technology ni kampuni inayojihusisha na ufungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama kamera, na wanakusaidia kufunga kamera hizi shuleni, kiwandani, dukani kwako, lakini nyumbani kwako, bila kusahau hata kiwandani kwako. Yes, wanafunga kamera hizi kwa teknolojia ya hali ya juu zaidi, hali ambayo inakufanya wewe uweze kuona kitu ambacho kinaendelea hata kama utakuwa uko mbali na eneo la biashara, eneo la ofisi yako, basi kupitia simu yako mkononi utaweza kupata nafasi ya kuona kile ambacho kinaendelea bila shida na bila wasiwasi wowote. Hivyo unaweza kuwapigia simu kupitia namba ambazo zinapita hapo kwenye bango lao, ili kusudi uweze kuwacheki na kuwapigia kwenye kipindi hiki cha ofa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Basi utaweza kupata ofa ambayo ni nzuri zaidi na utaweza kupata nafasi ya kupata huduma kutoka kwao. Bwana, back to the story ni Kibu Dennis. Kibu Dennis ameweza kuzungumza na mashabiki wa Simba Sport Clubs kutokana na mwenendo wa timu hiyo kwa hivi sasa kuwa mbaya zaidi, na kuwataka mashabiki pamoja na wadau wote kuwa ni swala la mpito tu, kinachopitia timu hivi sasa, kila kitu kitakuwa sawa baada ya muda. Kwa hivyo wanahitaji wasamehewe kutokana na matokeo mabovu ambao wamekuwa wakiyapata kwa mechi tatu mfululizo ambazo wamecheza siku za hivi karibuni, kuanzia mechi ya Dar es Salaam Young African, Kariakoo Derby, lakini pia Namungo na mechi ya juzi ambayo ni ASEC Mimosas, ambapo pia mnyama ameweza kupoteza pointi 2 na kubahatika kuondoka na pointi 1 pekee, kitu ambacho sio kizuri kwa upande wa mnyama. Ukitizama yuko kwenye uwanja wake wa nyumbani ambao umekuwa na historia nzuri zaidi ambayo wageni wamekuwa hawatoki kirahisi. Yes, comment zimekuwa nyingi zaidi, watu kwenda kwa Kibu Dennis. Huyu anasema Kibu sikia, mwambie Mo awape cherehani mkabana jeans Kariakoo, mechi zilizobaki tunamwachia Mungu. Anasema sawa, lakini mpambana chini uzembe. Anasema Kibu ndio anayependwa, kwa hiyo ndio aongee yeye. Anasema huyu ndiye mchezaji pekee kwenye timu yetu, wengine wote wakamatwe kwa kesi ya uzulaji uwanjani. Anasema Kibu tusamehe na sisi tulipokosea, hatukujua ipo siku bila wewe tusingeweza kitu. Anasema Kibu tuache, wewe hauhusiki kwa lolote, umecheza vizuri sana mechi zote, tuache. Anasema mashabiki wa Simba, samahani kwa comment yangu, jifunzeni kuwa wavumilivu jamani, hata katika maisha yetu ya kawaida kuna kukosa, tena unakuta mtu unakosa mara kwa mara. Kitendo cha kusema hamwendi uwanjani, mara wachezaji hawana kiwango kizuri, sio vizuri. Makelele mnayotoa na kashfa mnazotoa hazijengi, haziwapi wachezaji ujasiri, bali zinawapa hofu mpaka wanawaza hata kabla ya mechi wanacheza bila kujiamini, maana wanakuwa na wazo kuwa hata wafanyaje itaonekana ni vibaya. Watieni moyo ili wawe majasiri, sio kuwatusi mnavunja moyo. Angalia mpaka mnaombwa radhi kana kwamba hawajawahi hata kuwafurahisha. Mashabiki tujue nyakati ngumu na nzuri inakuwa bora zaidi hata katika maisha yetu ya kawaida. Mnaumiza mashabiki wa Simba. Anasema Kibu hana baya, ila hao nyumbu wengine wanacheza kama vile wametoka kufanya ngono guest. Anasema wameona wamtume ambaye tunamfurahia kwa sasa, angalau tutamsikiliza. Wanangu, tusiingizwe chaka, tushikilie mpaka wasajili wachezaji wazuri. Januari sio mbali mjue. Anasema mimi ni mwanamichezo haswa mashabiki Arsenal na Simba, naelewa mpira ni tactics. Sijaona kosa lolote kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Kitu naweza kushauri niongezeni morali tu, mpira sasa ni ushindani, bla bla za mashabiki hewa achaneni nazo, ongezeni morali, timu yetu bado ni bora kwa tunaojua soka. Kwa hiyo wamekutuma uje watetee ujinga wao. Sasa wewe mwanetu tunakutuma pia na sisi waambie waondoke wote, watuachie timu yetu na wewe ubaki na Inonga tu. Anasema viongozi anasema head is up boys, we win together, we lose together. Anasema anaonekanaga tu akiwa na Yanga. Anasema Hili ni povu. Anasema kwa nini asongee Mangungu huyo Kibu? Yes, ni mwajiliwa hapo, waajiri wako wapi? Anasema mashabiki tujuapo sisi captain ndio mwakilishi wa wachezaji, leta captain aongee. Kibu, hii vita haikuhusu mwanetu. Anasema hatutaki kumsikiliza yeyote hapa Simba, tumewachoka, chezeni wenyewe, mjishangilie wenyewe, hatutaki mpaka Mangungu na wenzake watoke hapo. Pigeni mpira, endeleeni kuwa positive, msiumbishwe na kelele zetu. Watanzania tunapenda mpira uwanjani, tutakuja tu, hata msijali, nyie leteni tu ushindi. Anasema mliosikiliza akasemaje? Anasema kwa hiyo Kibu ndo amekuwa kipenzi cha wanasimba kwa hivi sasa. Viongozi pia wanapaswa kutoka hadharani kuomba radhi. Hapo usikute wamekaa wakasemezana kwamba Kibu nenda kazungumze nao, wewe watakuelewa, maana ndio unajituma sana sasa hivi, pure uongozi. Anasema huyo ndiye anayejituma peke yake. Kakaangu asante sana, nguvu moja. Anasema mwekeni boko ongee. Anasema Yanga moja ila Kibu namkubali sana, tunataka ongee Mangungu. Anasema wewe wasikutoe kafara kama upo vizuri. Sasa mbona wanasema kipindi kigumu kipi? Au mnajua kama mnatukela, basi endeleeni hivyo hivyo. Yes, hizo ni comment. Anasema lasta kama tambi za jiko. Anasema Kibu acha fala, waambie viongozi waje waseme wenyewe. Yeah, comment ni ndefu kwa kweli. Anasema wewe watakuelewa familia, tunataka Onana ndio aongee. Msimchoshe Kibu ndio hai sasa hivi. Anasema fungueni darasa la hadithi tu, si tunaona mnachekesha. Comment nyingine anasema kwa hiyo Kibu wewe ndio mmeweka kwenye hamasa kwa nini msingeweka Onana? Anasema Kibu wewe huna kosa na hatutaki uongee wewe. Hii ni sawa na presentation alafu anachaguliwa mtu aliyejiandaa vizuri awasilishe. Tunataka yule anajiumauma hata kujieleza hawezi ndio aseme. Kila mchezaji atuambie ana shida gani inayoacha asijitume. Kwa nini mchezaji uridhike na goli moja? Kwa nini kukabia macho? Yaani unaweza ukatia viboko hawa wachezaji. Sehemu ya kufanya finishing na kutoa pasi anajipala kama anaenda harusini. Anasema star wetu, anasema watu wanataka kauli za viongozi, bado mnajificha kwa wachezaji. Mshahama kwa Ahmed Ally kuitetea timu, sasa mmehamia kuwatumia wachezaji. Bwana, hizo ni comment tu kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Club na mashabiki kwa soka wa soka kwa ujumla, wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa siku za hivi karibuni. Bwana, ninalo habari njema kabisa kutoka Mashishi Technology. Wafungaji na mafundi ama wanaojihusisha na ufungaji wa vifaa vya teknolojia kama kamera. Yes, kama utakuwa unahitaji kufunga kamera dukani kwako, nyumbani kwako, ofisini kwako, basi unaweza kuwaona hawa jamaa na kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya wanayo ofa kwa ajili yako. Wapigie simu alafu waambie uko wapi na watakupa maelekezo nini cha kufanya na watakufikia popote ulipo ndani ya Tanzania. Hii ni MTV Tanzania. Endelea kutufuatilia, endelea kutusupport kwa ajili ya habari nyingi zaidi za kimichezo.